Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mambo?
Poa, vipi?
Shwari?
Sheri.
Mbona kinyonge?
Tumefungwa sana, nitafurahia.
Anaonyesha nuru basi hata kama mmefunga, lakini mmefunga goli moja.
Basi tumefungwa moja.
Sawa, niambie mchezo kwa upande wako dakika 90 umezionaje?
Mchezo ulikuwa mgumu, mzuri na kila timu ilikuwa imejipanga kuhakikisha kwamba inapata matokeo kwenye mchezo huu. Kila timu ilikuwa inajua the way mchezo utakavyoenda kuwa, sababu mchezo umekutana timu zote nzuri, zipo juu na pointi sawa. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri kwa kweli.
Ni mechi ya 4 mfululizo Lyanga hamjapata pointi 3. Changamoto hasa ni nini?
Ni mpira tu. Kuna wakati unaweza ukashinda sana, kuna wakati kuna kipindi tu kinakuja unaweza ukawa unapotea au unapata kidogo. Kwa hiyo ndio hivyo, ni mpira.
Kulikuwa kuna ugumu wowote kucheza na timu yako ya zamani?
Hamna ugumu sana kwa sababu ni mazingira ambayo nimeyazoea. Kwa hiyo ndio hivyo, ni hali ya mchezo tu imepelekea sisi kupoteza basi.
Wakati uko kiwanjani, nini hasa umekikumbuka?
Nimekumbuka mazingira tu ya hapa.
Mazingira ya hapa. Combination labda pengine ile ya zamani?
Nimeikumbuka pia.
Ndio. Malengo yenu hasa ni nini kwa sababu mna michezo mingine tena ya ligi?
Malengo yetu bado yako pale pale, kama sio ubingwa basi top 4. Kwa sisi tunapambana kwa sababu ligi bado ndefu, tunapambana kuhakikisha kwamba bado tuko pale juu.
Ilikuwa ni ngumu ama ni rahisi kiasi gani mpaka mkafanikiwa kutafuta goli la kwanza kutoka kwa Elvis Rupia?
Game ilikuwa ngumu, kwa hiyo tulipambana kuhakikisha kwamba kama tutakosa kabisa basi hata tupate draw, kwa sababu mwisho wa siku ilitupelekea mchezo unavyozidi kuendelea ulikuwa unazidi kuwa mgumu zaidi, sababu tulishatanguliwa goli 2. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tupush ili tuweze kupata matokeo.
Walimalizeti kutokea kule Singida, pengine una nini cha kuambia mara baada ya mchezo huu kutamatika? Una nini cha kuambia watu wa Singida mara baada ya mchezo huu kutamatika?
Wasichoke kuishabikia timu yao, wasichoke kuisupport kwa sababu bado tupo juu, hatujapotea. Ndio.
Sawa, shukrani sana.
Asante.